Una akili nzuri kweli? Kwanza akili yako inafanya kazi. Uache masomo kwa ajili yangu, na wapo wanaotamani kufika chuo, lakini wapi?
Mambo vipi rafiki yangu?
Poa sana besti.
Wewe umepotelea wapi?
Mimi niko tu mtaani.
Eh, jamani, kwani nisipokutafuta huwezi nitafuta?
Wapi, ni muda nipe tu.
Rafiki yangu Sofia. Jamani, yani ina maana nisipokutembelea huwezi nitembelea? Au rafiki wetu uliisha kitambo na sijui.
Ah, love, mimi siwezi nikakutelekeza na urafiki wetu huwezi kuisha.
Na mbona huwa huji kunitembelea? Mimi tu ndio huwa nakuja kukutembelea.
Eh, rafiki yangu, na unajua kuteta.
Lazima nitete kwa kuwa wewe ni rafiki yangu.
Ah, ni sawa basi rafiki. Ila ina maana umesahau nilikuwa chuo.
Chuo? Nilidhani uliacha chuo. Kwani pesa za kwenda chuo ulizitoa wapi?
Hey, wewe hujui kama baraka za Mungu hazizuiliki. Nilibahatika kupata mtu aliyejitolea kunilipia chuo. Hadi sasa niko mwaka wa mwisho.
Wow, kumbe uko fourth year.
Yeah.
Kweli mwenzangu una bahati sana.
Ndio mambo ya Mungu. Kelvin, Kelvin, Kelvin.
Shida nini? Kevin tena.
Ngoja kidogo.
Vipi, unatakaje?
Ah, Kelvin, kwani unaniongelesha aje ni kama unijui?
Nisikize Sofia, tangu upate ufadhili niliamua nikuache usome, nisije nikawa tatizo kwa masomo yako.
Kumbe masomo ndio inafanya uwe mbali na mimi. Nisikize Kelvin, siwezi kurudi shule mpaka nataka niwe karibu na wewe. Hasa nisikize Kelvin, siwezi kurudi chuo, nataka niwe karibu na wewe, maana nakupenda.
Nisikize, una akili nzuri kweli? Kwanza akili yako inafanya kazi. Uache masomo kwa ajili yangu, na wapo wanaotamani kufika chuo, lakini wapi? Wengine wanatamani ufadhili lakini hawapati. Naomba utulie ukasome, mapenzi yatakuja baadaye.
Kitu ninachohitaji, nataka niwe karibu na wewe turudi kama zamani, na nitasoma kwa bidii.
Sofia, si eti kwamba nakutenga, nataka usome kwa bidii.
Lakini Kelvin, bado tuko kwa mahusiano, ndatia bidii.
Hata kwa maandiko matakatifu hairuhusu kutumikia vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mapenzi wachana nayo, we focus kwa masomo, mapenzi yatajileta yenyewe.